Ndio alomfanya.
Unajua hata nadhani pia defense line yetu kuna namna iongeze umakini, yaani kiungo mzuiaji kwa mfano jana Alphonse Mabula of course kwangu mimi hakuwa na game nzuri.
Kabisa.
Alphonse Mabula
Yeah.
Yes, na kama alivyozungumza Idris kwamba inaonekana partnership yake yeye pamoja na Miroshi
Miroshi.
kama hawaelewani.
yes, haijaweza kumechi vizuri kwa sababu Mabula kwenye mechi, na sio tu mechi ya jana, hata ile mechi ya Kuwait pia unaona kwanza anachelewa kwenye actions, si ndio?
Kwa hiyo kwa Mabula pale mnatamani angeingia mtu kama nani yani kwa Yeah.
Huoni yes, yani huoni akifanya interception ambazo zinaweza kuwafanya wapinzani wakaweza kuwa yani wasio comfortable wakiwa na mpira.
Kama ni mzito kwenye kufanya maamuzi.
Jana unawatazama viungo wa Nigeria, si ndio? Wana receive mali, wana control, wanapiga pasi and then huoni quick reaction ya kiungo Alphonse Mabula. Kwa hiyo kwenye ile eneo mimi ningeshauri kwenye mechi zinazokuja tumtumie kiungo wa tofauti, kwa sababu hata jana ukiangalia takwimu zake yes, baada ya mchezo amefanya ball recovery 7 peke yake, si ndio?
Tuanze na nani? Yusuf Kagoma au tuanze na nani? Za Alphonse Mabula yeye mwenyewe.
Interception amefanya moja peke yake. Amepoteza mpira mara mbili, though hapo hajafanya vibaya sana, lakini ameshinda mipambano 4 ya chini kati ya 10, yaani kwenye duels 10 za chini, sawa, unashinda 4 kati ya 10.
4 kati ya 10.
Kwa hiyo hiyo ina tafsiri kwamba tayari viungo wa Nigeria wamesha ku outshine wewe, si ndio?
Yes.
Sasa kama tayari viungo wa Nigeria wamesha kushika, hauwezi ukafanya kitu. Lakini pia kwenye mipambano ya juu aerial duels hajashinda hata mpambano mmoja, si ndio?
Hawezi kufanya chochote. Hata mpambano mmoja. Yeah.
Amecheza foul mbili, amechezewa foul moja. Kwa hiyo unaona ni kiungo mkabaji.
Ame create chance ngapi? Ni kiungo mkabaji.
Yes, kwa hiyo kwenye chance creation sio kazi yake mama.
Yaani anaweza aka create lakini hatumwangalii zaidi. Okay.
Yes, yani sio kazi yake ya kwanza.
Sawa.
Kwa hiyo naona kuna
Sasa atumike nani kwenye mchezo dhidi ya Uganda kwa viungo wakabaji ambao tuko nao, kwa sababu tuna Yusuf Kagoma, si ndio?
yes,
Tuna nani mwingine?
Gego, yes, Halid Habib.
Gego pia.
Kwa hiyo naona kwenye mchezo dhidi ya Uganda of course tunaweza kumtumia mtu kama Kagoma.
Khalid Gego.